Bwana, kuna hii story ya Eric Omondi ambaye sasa hivi ina trend sana. Watu walikuwa wameigojea sana but sasa hivi sio story tena. Sad news ni kuwa inasikitisha. Kwa hii dunia ama kwa huu ulimwengu tulikuwa nadhania watu wote ni werevu, lakini kwa njia moja ama nyingine unapata tu kuna madwanzi aina fulani ambao wana exist kando ya the Jade Sea. Kwa wale unajua mambo ya historia sana, you definitely know the Jade Sea. Lakini kwa jina lingine Wakenya wanaijua kama Lake Turkana. Wengine wazungu wakipenda kuita it is Lake Turkana. Oh my God, sasa hizo ni nini jamani? Tuachange upuzi ati Lake Turkana. Lake Turkana ni kusema nini? Okay. Sasa iko hivi, imefanyika hivi. Eric Omondi 4 weeks ago kuna story iliweza kutrend ya watoto pale Turkana ambao walikuwa barefoot na walikuwa wanasomea chini ya mti wakiwa wamevaa tu nguo za nyumbani. Mwalimu amevaa ile suka ya Kimasai na alikuwa na kaubao kidogo tu kando ya miti. Huo mti ni acacia tree. Alikuwa anawafunza na hapo ilikuwa ni shule. It was so sad na iliweza kuguza watu wengi sana, watu wengi wakiwa na ile masikitiko, mbona hawa wanaishi hivi? Wako kwa community ambao tunasemanga ni marginalized community, yet hao ndio wanapatiwa pesa nyingi sana kuliko zile kaunti nyingine because wanaongezewa hadi equalization fund. So kwa mashule zinafaa kuwa mingi, madarasa zingekuwa mingi, hata wangekuwa wanagharamikiwa kwa njia moja ama nyingine. Ile video iliweza kusambazwa sana, ikaguzia watu kadhaa, na mtu mmoja ambaye alifikiwa na ile video ni Eric Omondi. Kwa siku zote najua Eric Omondi akiweza pata video kama ile inamhuzunisha na kuna ule moyo wa kupenda kusaidia, hata kama hatatoa pesa mfukoni mwake, huanga anaungana na Wakenya wengine, ananunua data, anaingia pale Instagram live, anaanza kuambia watu tuchangeni pesa through kikundi kinaitwa Sisi kwa Sisi. It is unregistered but it is a group of well-wishers. Hata mimi nikisikia nitaongeza kitu, for example maybe hiyo siku nilirusha kakitu tu because ile story iliniguzia, na ikafikia mahali ambapo Wakenya walichanga. So jamani, ile siku watu waliweza kuchanga, wakachanga uniform, viatu, pesa ya madawati, pesa ya mabati na wakagharamikia vitabu, penseli, yani kila kitu. Eric Omondi akapanga safari ya kwake moja kwa moja hadi pale Turkana, the Jade Sea. Sasa drama bado haijaanzia. Si watu wamezoea tu kuchanga tu. So Wakenya walikuwa wanatoa kwa moyo mzuri. Eric Omondi alikuwa anaenda kusaidiwa na moyo mzuri. Hakuwa anajua kuna mambo nyingine itakuja kufuatia baada ya kusaidia watu. But inasemekananga siku tu watu ni wale wale. Ukimsaidia mjinga hatawahi erevuka. Hata wazee hukuanga wajinga. Mtu mjinga huzeeka. Eric Omondi akapanga safari kwenda pale Turkana hadi akameet na ule teacher. Nimesahau ile jina, sijui alikuwa anaitwa teacher na sitaki kusema hiyo jina kwa kuwa I'm confused because kuna walimu wengi sana nawajua, so maybe nime confuse na, so I cannot really remember the name of that particular whole teacher. But alikuja juu Eric Omondi lazima angeenda live atuonyeshe nimefika, tumenunua hizi vitu na hizi na hizi. Wakaanza kutengeneza darasa ikamalizika. Ikamalizika vizuri tu. Haya, akaenda shopping. Akakuja na zile vitu za watoto, dawati, kila kitu. Yaani kila kitu ikakuja ikapangwa wapi? Pale darasani. Sasa hii wakati wote drama hakuna. Hata alafu tukumbuke hii darasa, hapa ndipo sasa drama. Waturkana jamani, mko na mambo. Kwa Kwa huu muda wote hamjaiona kama leaders wa kwenu huanga wanawafail. Si ati ni juu hamukufunzwa. Ni juu akili yenu kuna venye inafikiria watu wote ni wajinga yani. Hapa sitawatetea. But hii general inakuonyesha jinsi ambavyo hii place watu ni madwanzi. Hawa viongozi wa kutoka huko hawezi tengeneza madarasa na ndio wanapata ile fedha nyingi kuliko wa kaunti hizi zingine zote, because wanapatiwa hadi pesa sijui ya marginalized area, so wanapatiwa extra money for development, wanapatiwa pesa tunaitanga equalization fund kuwafanya wakuwe equal na hizi kaunti nyingine because hawana any source of income. Nimesema but remember this is episode 7, episode finale. I want to explain all these particular things in this episode. Kwa huu wakati wote watu kutoka pale hawajaiona ubaya yote, hawajawahi ona ubaya wa serikali ya kwao. The same Madwanzi. Kuna mwalimu mmoja retired aliweza kufanya video wakati Eric Omondi ameshatengeneza akapatia hawa watoto vitabu. Huyo mwalimu alienda kwa ile place, ile darasa ilikuwa imetengenezwa, akaanza kumtusi Eric Omondi akimuita mjinga, akisema hajielewi. Alichukua picha za watoto, wale watoto aliwapiga picha bila sijui ruhusa ya wazazi, sijui ruhusa ya nani. Who said that? Wakati wazungu wanaendanga huko wanawapiga mapicha huko wakilambana, nani ashawauliza? Wakiwa wamejaa nzi, nani asha complain? Mshawahi complain? But because Mkenya ameenda kuwasaidia huko, mi huyo mwalimu ni dwanzi, ni mtu mjinga yani. For sure, I have never even seen a teacher behaving like that. So Waturkana, sijui huyo mwalimu ni damu moja na Kasongo, labda ni damu moja na Kasongo, you never know. And maybe if there is a relation na kaupuzi hiyo, hiyo kaupuzi inakuonyesha tu huyo si mtu ako level nyingine. But tuondokee hilo, hilo si jambo ambalo lilikuwa limetuleta hapa. Huyo mwalimu akaanza kupiga sana Eric Omondi, kusema jinsi ambavyo sijui alichukua ili apate followers pale TikTok. And I was like, oh damn, kumbe Eric Omondi anakuanga TikTok. Nikakimbia TikTok kuangalia, jamani, wamesema Eric Omondi anakuanga na account TikTok, hebu nione kama ni ukweli. Nikapata ako na account iko na less than half a million ama over, iko hapo tu 400 to 5, from 350 to half a million followers. Nikaangalia hivi nikacheka, nikajua jamani, huyu hajui Eric Omondi. Eric Omondi is the most followed guy here in Kenya. Top over top on Instagram. On Instagram. And remember, Instagram is a brand. Quotes in quotes. Ukiwa na followers wengi Instagram, inamaanisha you are mostly loved. Alafu followers wa Instagram si followers wa kuchezewa, because they are serious. Wale ukipatiwa biashara pale unauza haraka haraka, iwe mashamba iwe nini. Na si ati nimekama hapa kuanza kumlamba ndugu yangu hapa Eric Omondi, hapana. Naongea tu ukweli jinsi mambo yalivyo. Saa zingine ni vizuri sisi tuweze kubonga kitu ambacho kiko na uhakika. Ati alikuwa anaomba followers TikTok. Hata mtoto akimsikia akisema hivyo, jamani, si atamchekelea sana. Eric Omondi, the best comedian, the president of comedy in East Africa and Africa. Mbona unafanya Eric Omondi anakaa kaka mtu kadogo we mzee? Huoni kama we unakosea hata Wakenya heshima, na uko na audacity ya kuita kikundi ya Wanaume zaidi ya 32 ambao ni wajinga kukuliko, kuwaonyesha jinsi ambavyo ni jambo la kijingajinga Eric Omondi alifanya ili kutengeneza shule mahali pale. Lakini hujai fikiria ni ujinga serikali ya Turkana kutotengeneza madarasa pale. Niambie. Niambie. We are just using facts. Serikali ya Turkana kutojenga madarasa ati ni vizuri kwao, lakini Eric Omondi kutengeneza darasa ni ujinga. Sasa niambie, ni nani mjinga kuliko mwingine? Mwenye anafikiria hivyo ama maybe ni mimi? By the way, it must be me. It must be me. Maybe I don't know. Maybe watu wa Turkana hawafai kusoma. You know, ule mzee ni mjinga kwa kuwa unaona zile madawati zilikuwa zimepatiwa na wale. Madawati ni desks. Watu wengi wanapenda kujifanya hawajui Kiswahili, lakini wamezaliwa tu Uswahilini tu, makumbafu zao. Nyinyi tu. Nawaona. So madawati, uniform zile watoto walikuwa wamepatiwa, walitolewa zote. Walikuja wakaitishwa na hao wazee, wakaitishwa viatu, wakachukua, sijui ni mahali wapi sijui kama walienda kuchoma ama alipeleka wapi, mi sijui. So I cannot clarify that. But before that, nataka kusema nilikuwa nimefanya video ya kusema jinsi ambavyo Eric Omondi ako na roho nzuri, roho ya kusaidia. Tafadhali jamani, Eric Omondi ukipatana na hii video jamani, endelea kufanya ile kazi nzuri unafanya, sisi tutakusupport kabisa. Sisi kama Eve Media Kenya, or I personally Anthony Njenga, mimi nitaendelea kusupport. Wakati ulikuwa unachangisha nilikuwa hapo, nilisupport. Eve Media walikuwa hapo, walisupport jinsi ambavyo walitaka. Jamani, inaudhi wakati unaona mtu ambaye alikuwa amejitahidi kujisaidia, kusaidiana, si kujisaidia, kusaidiana, akiumizwa. Because huwezi niambia ati Eric Omondi alikuwa anatafuta followers. Followers wa gani? He is the most followed. Saa unakuja kuniambia alikuwa anatafuta followers wa kupeleka wapi? Tena ile kiwango amefika halipwi tena na followers. Halipwi na ako na umaarufu wake. He has something extra to offer. Hiyo ndio inalipa Eric Omondi. But the truth hurts. Watoto wakanyang'anywa viatu, uniform, penseli, walikuwa wanaandikia chini kama watu wa kitambo. Na nilifanyanga video nikilament jinsi ambavyo sijaiona upuzi kama huu, kwa kuwa mimi mwenyewe sikuwahi ama ni hebu nitafute hiyo video jamani. Jamani,
Nataka tuwajengee classes hata kama ni tatu ama nne.
sikia. Mtu anaweka hapa.
Eric Omondi here, I'm in Turkana Kapo, this is Turkana South. Niko na mwalimu hapa, unaitwa nani?
Elizabeth.
Elizabeth? What?
Elizabeth.
Elizabeth Lokwale.
E bwana, tunaendelea kumshukuru Eric Omondi kwa lile jambo ameweza kufanya, na hii inakujia baada ya lile video kuweza kutrend la Turkana County ambapo watoto. E bwana, mimi sio muongo. And I always give someone flowers, his flowers when he deserves ama when she deserves. Mtu ambaye amefanya jambo nzuri ni lazima tumpatie yani kongole za kwake. Mwambie hongera dada ama ndugu ama kaka, whatever he or she is. Jamani, alafu unaamkia siku unaona ile darasa hata limebomolewa, mabati imetolewa yote. Watu ni wajinga. Siku zote unadhania watu ni wazuri, napata tu kumbe watu ni maibirisi, mashetani watupu tu. Yaani wamejificha ficha tu huku chini chini, wewe ukidhania siku zote Ah, huyu ni mzuri, sijui atafanya hili. Alafu nabaki tu waende watokote tu na huko jamani, wanaudhi. Yaani huanga inafikia mahali ambapo hata yeye unaangalia hivi unasema, ah, too bad. Na hawa ndio tuna expect siku za hivi karibuni wakomboe nchi, wakomboe hata kaunti ya Turkana. Hilo haliwezekani hata. Jina yangu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani EVE Media Kenya, number one online TV. Nipe maoni ya kwako because hey, people are evil. People are evil like the devil himself. Watu kutoka Turkana, huyu mlitoa wapi? Hawa wazee wa hiyo area. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia EVE Media Kenya ishafanyika. Every day different story.